Says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son,
Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee,
that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
bali awe na uzima wa milele.
What a wonderful love that God has showed his love to us.
Yaani ni upendo wa namna gani ambaye Mungu ameonyesha upendo wake kwetu, na haya ndiyo mapenzi yake.
And this is his will. He don't want anyone to perish.
Hataki yeyote apotee,
He wants everyone to have eternal life.
bali wote wawe na uzima wa milele.
Everyone in the world, including you that you're listening us here.
Kila mmoja duniani, ikiwemo na wewe unayetusikiliza hapa.
That means God loves everyone.
Maana yake Mungu anampenda kila mmoja, na kutoka kwenye hilo pendo hataki upotee, hataki uangukie uharibifu, anataka uokolewe na uwe na uzima wa milele.
And from that love, he don't want you to perish. He don't want you to fall in destruction. He wants you to be saved and to have eternal life. And for you to be saved, you must receive Jesus.
Na ili uokolewe lazima umpokee Yesu.
So he gave him to us.
Alimtoa kwetu, na yeyote anayeamini atakuwa na uzima wa milele.
And whosoever believes shall have eternal life. You will be translated from the powers of darkness and be taken to the kingdom of his dear son.
Utahamishwa kutoka kwenye nguvu za giza na utaingiza kwenye ufalme wa mwana wake.
You will be taken out of darkness and you'll be entered into light.
Utatolewa gizani na utaingizwa nuruni.
You'll be delivered from powers of darkness and you will be a free man.
Utatolewa kwenye nguvu za giza na utakuwa mtu huru.
Hallelujah.
Haleluya!
And that is the will of the Father, to save everyone.
Na hayo ndiyo mapenzi ya Baba yetu, kumwokoa kila mmoja,
And salvation is given through Jesus Christ.
na wokovu unapatikana kupitia Yesu Kristo.
And this is the love of God to us.
Na hili ndilo pendo la Mungu kwetu.
He sent his dear son Jesus so that we will not perish, but have eternal life.
Alimtuma mwanae pekee Yesu Kristo ili tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele.
How do we achieve that eternal life?
Tunapokeaje huo uzima wa milele?
It's by believing Jesus Christ.
Ni kwa kumwamini Yesu Kristo.
Now, why believing him?
Kwa nini tumwamini yeye?
He came here on earth.
Alikuja hapa duniani, alikufa kwa ajili yetu.
He died for us. And in the book of Matthew chapter 1:23,
Kwenye kitabu cha Mathayo 1:23, malaika alimtokea Mariamu akamwambia Mariamu, utapata mimba, mimba ya mtoto wa kiume, na huo ujauzito ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na utazaa mwana na jina lake utamwita Yesu.
an angel appeared to Mary and told Mary, you will conceive a baby boy. And that pregnancy is by the power of the Holy Spirit. You will give birth to a son, and his name will be Jesus. The name Jesus is Yehoshua, which means God who saves.
Sasa jina Yesu ni Yehoshua, maana yake Mungu aokoae.
So he said, he shall save people from their sin.
Maana yake alisema ataokoa watu kutoka kwenye dhambi zao.
Now, at this moment as you are speaking, it's no longer a promise.
Tunapozungumza saa hii, sio ahadi tena, sio unabii tena, ni kitu kilichotimilizwa.
It's no longer a prophecy. It's something that is fulfilled. We are saved in Christ Jesus.
Tumeokolewa ndani ya Kristo Yesu.
We are free from sin in Christ Jesus.
Tuko huru mbali na dhambi ndani ya Kristo Yesu.
Now, if you also want to be free, you have nothing you can do by your own works to be free.
Ukitaka kuwa huru pia, hakuna unaoweza kufanya kwa matendo yako ili uwe huru.
No any kind of thrives you can do to be free.
Hakuna chochote unachoweza kufanya ili uwe huru.
But only one thing: believe the Messiah.
Lakini kitu kimoja tu, muamini Masia, muamini Mwokozi Yesu Kristo.
Believe the Savior, Jesus Christ. Once you believe him, you'll be free completely.
Unapomwamini utakuwa huru jumla.
Hallelujah.
Haleluya!
Because Jesus, he came here on earth and he died on the cross.
Kwa sababu Yesu alikuja hapa duniani akafa msalabani, na hiyo siku aliposulubiwa ilionekana kama ni aibu,
And that day, when he was crucified, it seemed like it's shame, because he walked here on earth and they are doing miracles,
kwa sababu alitembea hapa duniani akifanya miujiza, anafufua wafu, anaponya wagonjwa, anatoa mapepo.
raising the dead people, healing the sick, casting out devils. His day came.
Alafu siku ikaja, wakamkamata, wakamsulubisha.
They caught him. They crucified him. It was like shame that this is the Savior.
Ilikuwa kama aibu kwamba huyu ni Mwokozi,
He calls himself that is the King of Jews.
anajiita ni mfalme wa Wayahudi, lakini sasa yuko uchi msalabani.
But now he's naked on the cross. So they started to laugh after him.
Wakaanza kumcheka na kumdhihaki, wakamcheka.
They laughed after him. But the Bible says, on the third day,
Lakini Biblia inasema siku ya tatu,
Jesus Christ rose from the dead, and he turned the shame into glory.
Yesu Kristo akafufuka kutoka kwa wafu, akageuza aibu kuwa utukufu.
And that is the glory which is given to everyone that believes.
Na huo ndio utukufu ambao amepewa kila anayeamini.
When you believe Jesus, you are no longer walking into shame.
Unapomwamini Yesu hautembei tena kwenye aibu, unatembea kwenye utukufu, kwa sababu utukufu wa kufufuka kwake unakaa ndani ya kila anayemwamini.
You are walking in glory, because the glory of his resurrection abides to everyone who believes him. Hallelujah.
Haleluya!
Everyone that is listening, I want you to see the reason of Jesus going to the cross is because of our sin.
Kila anayesikiliza hapa, nataka uone sababu ya Yesu kwenda msalabani ni kwa sababu ya dhambi zetu.
No one can forgive himself.
Hakuna anayeweza kujisamehe mwenyewe, hakuna anayeweza kujitoa kwenye dhambi, hakuna anayeweza kujitoa kwenye uovu, lakini Yesu anaweza kufanya hivyo.
No one can take himself out of sin. No one can deliver himself from sin. But Jesus can do that. And he is the Savior.
Yeye ndiye Mwokozi.
That is number one thing I want you to understand.
Hilo ni jambo la kwanza kabisa nataka uelewe.
Lord Jesus is the Lord and Savior.
Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi.
Who is the Lord?
Nani ni Bwana?
The Lord is a person who owns, who belongs things.
Bwana ni mtu anayemiliki, anayemiliki vitu.
He is the owner.
Yeye ndiye mmiliki.
The English word Lord,
Neno la Kiingereza Bwana
it means the owner.
linamaanisha mmiliki.
So now when you believe Jesus, that means you are owned by Jesus.
Unapomwamini Yesu Kristo, maana yake unamilikiwa na Yesu.
There are some people here, they are owned by witchcraft.
Kuna watu hapa wanamilikiwa na uchawi, wanamilikiwa na nguvu za giza, wanamilikiwa na mapepo, wanamilikiwa na uraibu, uraibu wa pombe, hawajui jinsi ya kutoka.
They are owned by the powers of darkness. They are possessed by demons. They are owned by addictions. The addiction of alcohol. They don't know how they come out. There are some people here, they are enslaved by sin because no one who owns them to set them free.
Kuna watu hapa wametumikishwa na dhambi, hakuna anayewamiliki, hakuna anayewatoa huru, hakuna mmiliki anayeweza kuwatoa wawe huru.
They don't have the owner who can set them free. Whatever that does not have the owner, anyone can take it.
Chochote kisicho na mmiliki, yeyote anaweza kukichukua, yeyote anaweza kutumia, na hakuna atakayemuuliza.
Anyone can use it. And no one will question that person. Now the owner is Jesus.
Mmiliki ni Yesu, ndiye Bwana.
He is the Lord. So some people here, you are struggling and you ask yourself, when will I come out of this sin?
Kuna watu hapa unateseka na unajiuliza mwenyewe, lini nitatoka kwenye hii dhambi?
When will I be free from fornication?
Lini nitakuwa huru mbali na zinaa?
When will I be free from these demonic activities?
Lini nitakuwa huru na hizi kazi za kipepo?
Some of you are owned by witch doctors.
Kuna watu wanamilikiwa na waganga wa kienyeji.
You are owned by witch doctors.
Mnamilikiwa na waganga wa kienyeji.
Every month you attend a shrine of a witch doctor.
Kila mwezi unaenda kwa mganga wa kienyeji.
Some of you are owned by witchcraft.
Wengine mnamilikiwa na uchawi.
Everything you do, it collapses and fails.
Kila unachofanya kinafeli na kuanguka, kinaharibika.
It destroyed. Why?
Kwa nini?
Because you don't have the owner.
Kwa sababu hauna mmiliki.
If you have the owner, the owner will not allow anyone to touch you.
Kama unaye mmiliki, yule anayekumiliki hata ruhusu mtu yeyote akuguse.
Now, when you believe Jesus, he becomes your owner, your Lord and your Savior.
Unapomwamini Yesu, yeye ndiye anayekumiliki, anakuwa Bwana wako na Mwokozi wako.
So now, he will not allow you to be enslaved by sin.
Sasa hata kuruhusu utumikishwe na dhambi, hata kuruhusu, hata ruhusu magonjwa yakuue, hata ruhusu uharibifu uteketeze maisha yako, kwa sababu yeye ni Bwana na Mwokozi.
He will not allow diseases to kill you. He will not allow destruction to destroy your life. Because he is the Lord and Savior. What the meaning of him being Savior?
Inamaanisha nini yeye kuwa Mwokozi?
A savior is a person who help another person to come out of destruction.
Mwokozi ni mtu anayesaidia mtu mwingine kutoka kwenye uharibifu, kutoka kwenye uharibifu.
To come out of destruction. Now the question is, who is going to save you out of that destruction?
Swali ni kwamba nani atakutoa kwenye huo uharibifu?
Who is going to set you free from that destruction?
Nani atakuweka huru na kukutoa kwenye huo uharibifu?
There is a Savior, and that Savior is Jesus.
Yuko Mwokozi, na huyo Mwokozi ni Yesu Kristo.
When you believe him, he saves you from sin, from destruction, and he set you free.
Unapomwamini anakuokoa kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye uharibifu, anakuweka huru.
And the Bible says, when the Son set you free, you shall be free indeed.
Na Biblia inasema Mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli.
I want anyone who is listening here to get understanding of this message.
Nataka kila anayesikiliza hapa uelewe huu ujumbe.
If you believe Jesus tonight, if you believe Jesus this evening, you are going to be free from the bondage of sin, from evil destructions, from demonic destruction, because he is the Lord and Savior.
Ukimwamini Yesu Kristo leo, ukimwamini Yesu jioni ya leo, unakwenda kuwa huru mbali na vifungo vya dhambi, mbali na uharibifu wa uovu, mbali na uharibifu wa kipepo, kwa sababu ni Bwana na Mwokozi.
Hallelujah.
Haleluya.
And number two, John introduced Jesus as the true light.
Na namba mbili, Bwana alimtambulisha Yesu kama nuru ya halisi.
Jesus Christ is the true light that gives light to every man.
Yesu Kristo ndiye nuru halisi, anayempa nuru kila mtu.
Why do we need light?
Kwa nini tunahitaji nuru?
So that we will not live in darkness.
Ili tusiishi gizani.
So a lot of people today, they are living in darkness.
Watu wengi leo wanaishi gizani.
And you know, when you're in darkness, even if when you stumble, you'll not know what has made you to stumble.
Unapokuwa gizani, hata ukijikwaa huwezi jua nini kimekufanya ujikwae, maana unatembea gizani, haujui nini kinatokea.
Because you are walking in darkness. You don't know what's happening around. You just fell sick.
Unajikuta unaumwa, unajikuta mimba zinaharibika,
You just undergo miscarriages. You just feel you can't go to church.
unajisikia tu usiende kanisani.
Some of you, you are attending to witchcraft.
Baadhi yenu mnaenda kwa waganga wa kienyeji, lakini sirini kuna kitu kinachosababisha ufanye hivyo.
But in the secret, there is something that causes you to do so. That is darkness.
Hilo ni giza.
Darkness is the presence of the devil.
Giza ni uwepo wa shetani na nuru ni uwepo wa Mungu.
And the light is the presence of God. And the Bible says, Jesus Christ, he is the true light that gives light to whosoever believes him.
Na Biblia inasema Yesu Kristo yeye ndiye nuru halisi, anayempa nuru yeyote anayemwamini.
So I want you to receive Jesus so that you receive the light to come out of the darkness.
Nataka umpokee Yesu ili upokee nuru ya kutoka gizani.
You know what darkness do?
Giza linafanya nini?
When you're in darkness, sometimes you can't even know that you're in darkness.
Unapokuwa gizani, kuna muda hata hujui kama uko gizani, huwezi jua.
You can't know. The devil is enslaving you with his sexual morality.
Shetani anakutumikisha na uzinzi,
And you just say, this is how young men we are.
na unasema hivi ndivyo vijana tunapaswa kuwa.
The devil is enslaving with smoking marijuana.
Shetani Anakutumikisha na kuvuta bangi.
You say, "Ah, this is how young men we are."
Na unasema ndivyo vijana walivyo tu.
Because when you're in darkness, where you stumble your finger, you don't know what has caused you to stumble.
Unapokuwa gizani, unapojikwaa mguu wako, haujui nini kimekufanya ujikwae, lakini nuru inapokuja utajua, na hii nuru itakuweka huru.
When the light comes, you will know. And this light will set you free. Hallelujah.
Haleluya!
You can be in darkness and you are not aware that you're in darkness.
Unaweza kuwa gizani na haujui kama uko gizani.
That's why to you going to a witch doctor, you see it's a normal thing.
Ndio maana kwako kwenda kwa mganga wa kienyeji unaona ni kitu cha kawaida,
You don't know that is worshiping idols.
haujui kwamba unaabudu sanamu,
And yet God says do not worship another god
wakati Mungu anasema usiabudu Mungu mwingine isipokuwa yeye, lakini unafanya hivyo kwa sababu unataka ufanikiwe kwenye biashara, unataka uolewe, unataka kuwa na pesa, bila kujua unatembea gizani.
except Him. But you are doing so because you want to prosper in your business, because you want to get married, because you want to have money, not knowing you are walking in darkness. But I have a good news that the light is here.
Lakini nina habari njema, nuru iko hapa, nuru iko hapa kukuondoa gizani, kukuondoa gizani na kukuweka huru.
The light is here to take out of darkness, to take you out of darkness, to set you free.